Mchezo sasa hivi, ukiongea chochote kinachohusiana na serikali unauawa. Ukiongea chochote kinachohusiana na kupinga jambo fulani ambalo unaliona haliendi sawasawa na haki za kibibilia, haki za mwanadamu, dunia ya leo, kwenye dunia ya leo unauawa mchana kweupe. Ukipinga jambo lolote la kisiasa, la kiserikali kwenye dunia hii tulionayo, watu wanauawa, wanakufa na wanauawa kama utani. Nilikuwa namwangalia rafiki yangu mmoja anaitwa Polepole alipokuwa akizungumza. Nilipoamka asubuhi siku moja nikashangaa Polepole ametekwa, damu zinaonekana zinachuruzika, amepigwa, ikawa kama utani hivyo. Polepole ndio leo tayari hata Watanzania wameanza kumsahau. Watu wanauawa mchana kweupe, vita mahala mahala, machafuko makali, kila taifa, kila mji, kila sehemu kuna machafuko, watu hawana amani ya kuishi. Leo ukiwa unaongea, ukiwa mchungaji, lazima unapangiwa cha kuongea. Serikali za ulimwengu zinaanza kuchuja mtu anaongea nini. Nilikuwa naangalia taarifa jana inazungumza, kuna kiongozi amesimama, ameanza kutoa, ametoa sheria kali, sheria yenye kutisha ya kwamba utakapozungumza swala la kiserikali, taarifa za serikali, ukitoa taarifa mtandaoni unafungwa, unakuwa wewe ni kosa la jinai. Maana yake ni sheria ambayo inajaribu kulimiti, hata kama watu wa Mungu wataona mabaya, wataona hatari katika mfumo wa kiserikali ya kwamba yanatokea, maana yake hakuna kusema mpaka uwe na kibali, mpaka uwe na leseni. Ni sheria ambazo zinakuja kunyamazisha watu. Ndivyo itakavyokuwa. Zaidi ya hapo, kutatungwa sheria ngumu, kutatungwa sheria kali, hata kwa watu wa Mungu hawataweza kuongea jambo lolote hadharani linalohusiana na kweli ya Biblia na jinsi ya kuishi katika dunia. Sheria zimeshawekwa tayari na matekelezo yake yapo katika mwaka 2030. Na leo tuko mwaka 2026. Niliwahi kukufundisha kwamba dunia yote, serikali za ulimwengu iko spidi kutengeneza mifumo ambayo inalimiti watu kuishi katika msingi wanaotaka. Uhuru wa binafsi, uhuru wa kuishi utaondolewa. Na leo unaona hizo sheria zimewekwa, yaani wewe kwamba ukitoa habari ya serikali kwenye mtandao au mahala popote ukaongelea habari ya serikali, unaonekana umevunja sheria, hata kama unaongea jambo ambalo litaweza kusaidia katika taifa, litaweza kusaidia watu wasionewe, unaonekana umevunja sheria, lazima uende ukachukua kibali ndipo liongelee. Hii ina limit. Hii ni sheria ambayo imewekwa Tanzania hapa. Ni sheria ambayo inalazimisha watu wanyamaze kimya. Ni sheria ambayo inafanya watu wasizungumze chochote kinachohusiana huku, yaani hata kama sasa watu wataona hatari inatokea, wataona kuna kitu kibaya kinatokea, lazima utakiwi kusema, utakiwi kutoa taarifa, kwa sababu lazima uwe na leseni, lazima uwe na kibali cha kuizungumzia hilo jambo. Lakini je, vipi katika mambo ambayo ni mabaya yatatokea serikalini? Vipi kama mambo ambayo watayatenda viongozi wa kiserikali kwa wanadamu wenzao, watumishi wa Mungu wakitaka kuyasema, je, wanatakiwa kwenda kutafuta kibali? Hii inaenda kulimiti uhuru wa mwanadamu, na hii yote ni sistimu ya dunia. Nimekuambia unabii ulitabiri.